Vipi, naitwa Kayla Medy, tupo katika maeneo ya mawasiliano au simu 200, sehemu pekee ambapo ukitaka daladala za kokote unapotaka kwenda mji kati basi unazipatia maeneo haya. Na uzuri ni kwamba tumekuja eneo hili kuangalia utaratibu katika upande wa usalama barabarani. Na sasa hivi kwamba daladala zote zimeamrishwa kwamba katika daladala kuwe na level seat. Mambo vipi?
Ah, safi mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Zebediah Simon Ngalale.
Okay, naomba uniambie ni jinsi gani ambavyo mnafanya utekelezaji wa hii kauli ambapo kwamba ni lazima kuwe na level seat, watu wasijazane, watu wawe wachache kulingana na kila seat.
Kwa sasa hivi inatuia vigumu sana hasa ukimpakia abiria ambaye anashuka mwanzo wa kituo hadi mwisho wa kituo wa gari yani. Kwa hiyo inakuwa inatuia vigumu, kwa maana asilimia nyingi sasa hivi tunataka tuangalie tunaweza kufanyaje, kwa sababu bosi mwenyewe anaweza hajaweza kukombaini nani hesabu kamili, tujue kwamba hesabu kamili bwana nimepunguza kiasi fulani, sawa. Kwa hiyo sasa hivi tunajaribu kuangalia kwamba tunaweza kufanyaje imradi sisi, sawa, tunawasaidiaje abiria.
Sasa hivi serikali kusema kwamba level seat watu wanatakiwa mtu mmoja mmoja kwenye siti, wewe kama abiria, ili agizo umelionaje?
Ili agizo sababu ni hatua za tahadhari, lakini sasa hizi tahadhari zizingatie maeneo yote, sababu kama wanasema level seat, lakini unakuta mfano mimi nimetokea Mbezi, unakuta kituoni kuna msongamano wa watu wengi zaidi, ina maana bado pale watu wamesimama, kuna msongamano, lakini na gari hazitoshi vile vile. Sababu mimi mpaka naenda Magomeni hapa nimeunga hii gari ya tatu sasa hivi kutokea Mbezi.
Agizo la serikali level seat, wewe abiria kama abiria unalionaje?
Mi naona ni sawa sana, kwa sababu mwanzo mara nyingi mimi nikipanda daladala huwa naona kero vile watu wanajazana sana na nini, kwa hiyo this is nice, yani ni sawa sawa sana tu,
Kama inawezekana ili agizo liwe la milele.
yani liwe la milele of course, kwa sababu unaepusha vitu vingi, achana tu na corona, lakini inawezekana kuna mambo mengi, kuna kero nyingi kwenye daladala watu wakijazana.
Sisi tumelipokea kwa mikono miwili, ila changamoto inakuja kwenye upande wa hesabu na mafuta. Nafikiri nao wangetoa tamko kwa wenye vyombo nao wapunguze hesabu au waende kwenye EWURA kule nao wapunguze nani hela ya mafuta iwe chini kidogo, kwa sababu magari kama haya ukienda mpaka mwisho wa safari shilingi 8,000 9,000, hata ukipiga tipu 10 hamna unachokifanya. Kwa hiyo kikubwa waongee na wamiliki wa vyombo wapunguze hesabu kwa muda huu usiojulikana, na mafuta nao yashuke bei.